Kwa jina naitwa Christopher Andrea, mkazi wa kata ya Kiranyi, ni mwendesha bodaboda wa Triple A hapa kupanda hii barabara mita 200. Sasa hii barabara ni kitu rahisi sana. Manispaa mita 200 yao waliitengeneza vizuri, wakachimba mtaro vizuri, wakaishia mita 200 ndani ya jiji. Sisi Arusha DC, kutoka Arusha DC tuseme ni mita kama 200. Sasa mimi ningewashauri viongozi wa serikali, manispaa wao wamemaliza tatizo lao kidogo, sisi Arusha DC bado. Sasa wangekuja, kuna culvert mbili inayotusumbua, moja inakwenda Make Route na moja iko juu ya Whiterose kidogo. Serikali ingeweza kuitoa hizo culvert, wakaleta kubwa zaidi, wakaiweka barabara, mambo yangetulia. Haya, la pili, watu wamebomoa nyumba zao, wamekubali wito. Kuna mkandarasi alipewa hii barabara, akabomoa nyumba za watu, akapitisha katapila, lakini mitaro hajachimba. Sasa tunaiomba serikali waje, yani sasa ni mita 200 tu inakuwa korofi zaidi. Unajua tunasema sehemu korofi ni ishughulikiwe. Sasa mimi kwa mahesabu yangu mimi ni mtu mdogo sana, ni wa bodaboda, lakini mimi nahisi hapa wangeleta milioni 500 hii mita 200. Kwa naona hii zoezi ni ndogo sana. Ni aibu. Unajua sehemu watu wakishazidi, wamezidi, barabara lazima iimarishwe. Watu tunalipa kodi, tunanunua mafuta, tunanunua matairi, kila siku matairi yanaharibika kwenye barabara. Kwa hiyo ningemshauri mbunge, diwani, mkuu wa wilaya. Sasa sijajua ni urembo, wanakuja tu waje watutengenezee barabara. Unajua kuna vitu vya kuomba, lakini tunaomba sawa, lakini ni kodi zetu.
Naitwa Lemris Mataya, ni mkazi wa Sakina Whiterose. Barabara hii inajulikana kwa barabara ya Mangurueni au Whiterose. Serikali haijachukua hatua ya kurekebisha barabara kutoka kule tatizo linakoanzia. Maji yanapotokea Iliboru yanafika mahali pale karibia na manguruwe, machinjo ya nguruwe pale. Ile kalavati iliyowekwa pale ili kuhamisha maji yaende kwenye mtaro, kalavati imewekwa ni ndogo. Kwa hiyo maji yanafika pale yanaziba, alafu yanahamia barabarani. Mara kipindi cha nyuma tuliwashauri kwamba wapanue ile kalavati, badala ya kuingiza pesa sehemu zingine, angalau wapanue ile kalavati ili maji yaje moja kwa moja yaingie kwenye mtaro. Watu wamevunjiwa nyumba, tukiahidiwa kwamba barabara itatengenezwa, lakini chochote hakijafanyika mpaka leo. Huu ni mwaka wa pili. Unaona, watu wamelia machozi, watu wamevunja frame zao, walikuwa wanapata kodi, naona vitu kama hivyo. Hakuna chochote kilichofanyika mpaka sasa hivi. Kama ulivyoona mwandishi wa habari, watu wanateseka. Hata akitokea mgonjwa huku juu sasa hivi kwenda kumchukua mtu anataka kujifungua, huwezi kwenda, inakuwa ni shida. Kwa hiyo unakuta watu wanajifungulia kwenye magari, watu wa bodaboda wanashindwa kuendesha bodaboda kwa sababu wanaumia. Wakifika nyumbani wako hoi, hawawezi kufanya kazi zingine za kujenga taifa kwa sababu ya barabara kuwa mbaya. Kwa hiyo mimi naomba serikali kwamba katika jambo kama hili, wananchi wanaoleta pesa zao na kodi kupeleka jiji wanaishi huku juu. Sasa mimi nashangaa kuna ubaguzi wa aina gani kati ya mita 200 na hii Arusha DC. Ninataka kujua kwa sababu hapo kuna mafumbo. Kuna kipindi nilienda TARURA vijijini na TARURA manispaa, lakini wakaniambia ho bajeti mpaka tusubiri bajeti, mpaka leo huu ni mwaka wa tatu hakuna kitu kilichofanyika. Unaona bwana, sasa inaleta shida sana kwa kweli. Kwa hiyo inabidi sasa kama ni hivi, taarifa hizi wafikie viongozi. Tunaomba madiwani, tunaomba hata mbunge ambaye hatumjui hata, sisi hatujawahi kumuona wala hajawahi pita hapa tuone kwamba ni yeye au ameonyesha. Hii hapa inaonekana hapa ni Samaria mwema tu anajaribu kuweka kitu kifanyike hapa. Lakini sasa hatuoni nguvu ya viongozi, imekuwa ni jina. Unaona bwana? Sasa hatuhitaji kitu kama hichi kama Watanzania, hatuhitaji kwa sababu pesa zetu tunalipa, kodi tunalipa. Tunataka tuone kodi zetu zinaingia wapi. Ndicho tunachohitaji. Hicho tu. Tunataka waturekebishie miundombinu, hatutapiga kelele. Warekebishe, waingize pesa hapa. Barabara ina haki. Hii barabara ina watu mamilioni ya hela ya watu huku juu. Unaona mpaka kule juu sasa hivi daraja limefungwa, hapapitiki. Na hatujui itatengenezwa lini. Kwa sababu tulichokiona hapa ndicho tunachofikiri kwamba kitatokea kule juu.
Mimi naitwa Gerard Ngaro, ni mkazi wa kata hii ya Kiranyi. Cha ajabu, hii barabara inawapitisha viongozi wengi waandamizi wa serikali kama mbunge, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wote hii ndio njia yao wanapitia wakielekea kwenye majukumu yao, lakini haikuwahi kupatiwa ufumbuzi wa aina yoyote. Kilio chetu sisi tunaomba kwamba kwa kupitia media hii serikali iweze kuitembelea, kwa serikali yenye mamlaka yenye husika waiweze kuitembelea barabara hii, waweze kujionea wenyewe, waweze kuitengeneza. Tunasikitika sana katika serikali yetu, pesa nyingi zinapotea kama tunavyosikia, pesa nyingi zinaibiwa katika serikali, mabilioni ya kutosha, lakini kipande cha barabara hii mita 200 tu inakosekana hata kutengewa hata budget kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wanaopita katika barabara hii. Kwa hiyo kwa kupitia media hii tunaomba serikali iweze kuitembelea barabara hii, waweze kujionea. Nafikiri wakishatembelea na kujionea wenyewe wanaweza wakajua kwamba ni nini cha kufanya. Lakini barabara hii imeshakuwa ni chronic sana, imeshakuwa ni chronic sana. Mvua inaponyesha Jana mvua iliyonyesha hapa imenyesha kwa siku moja tu, lakini madhara mnayoiona imetokana kwa mvua moja tu. Inaponyeshaga mvua mfululizo inakataka barabara, inapoteza mawasiliano moja kwa moja. Kwa hiyo watu wanaopita kwa magari inabidi wapitie njia nyingine mbadala kuzungukia Mianzini. Ina maana kama mtu anatokea barabara ya lami anaishia mita 300, inapokata barabara inabidi azungukie umbali ya kilomita 5 mpaka kilomita 10 kuzungukia kuja nyumbani kwake. Wanapitia Mianzini, Kiurei na mtu kuja kufikia nyumbani kwake. Kwa wakati nyingine anapitia barabara nyingine ya pili, barabara ya Silent, kupitia Ngateu na kuja kuzungukia kuja nyumbani kwake. Kwa hiyo inakuwa na changamoto kubwa sana.
Naitwa Daniel Bonga. Mimi waga natengeneza hii barabara panapokuwa pameharibika. Panapokuwa pameharibika, nachota mchanga kwenye mtaro na zibaziba sehemu ambayo imekuwa imechimbika ambayo haipitiki zaidi. Watu ambao wanakuwa wameguswa wanakuwa wananitoa hela kidogo kidogo, kwa hiyo wananichangia changia. Lakini mvua inaponyesha inakuwa inaleta uchafu mwingi kutoka huko juu, migomba, mauchafu mingi. Watu wanakuwa wanafanya kama kumwagia uchafu kwenye mitaro. Ushauri wangu mimi naona watengeneza makalvati ili kuna makalvati ambayo hairuhusu maji kupita, ni madogo, wapanue barabara nani, watengeneze makalvati makubwa.
Naitwa Alex Mika. Mimi ni mkazi wa Sakina Whiterose. Huyu bwana kwa kweli anateseka mno. Huyu anayeziba haya mabonde. Kuna watu wenye uwezo wao wanapita barabara hii, magari yao yanateseka, lakini wanashindwa kununua hata kokoto kama hii kuja kuleta hapa kwa ajili ya kusaidia nini njia. Sisi tunateseka, manake mimi ni dalali. Hatupati sasa hivi kazi kabisa. Ukimfikisha tu mtu hapa kwenye hichi kigongo, anakuambia kama ni huku nyumba sitaki, anarudi kutokana na nini? Na barabara.
Kwa jina naitwa Salma Mohamed. Tunapata madhara kupeleka watoto shule, kwenda hospitali, maji yakijaa hatuwezi kupita, tunashindwa kwa hilo.
Kwa majina naitwa Juliana Joseph John, ni mfanyabiashara katika fremu za mahali hapa. Kero tulionayo wafanyabiashara wa fremu hizi, maji yanakuwa mengi sana kwenye barabara hii. Mvua zikinyesha ni kama mto. Ni kwamba hata kama yani hata kuna muda hatufanyi biashara kwa sababu ya maji. Maji yanakuwa mengi barabarani, watu wanafungulia chemba zao na maji yanayopita ni machafu, yanapita kwenye fremu zetu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa sisi kufanya biashara. Tunaomba viongozi waitazame barabara yetu.